Shalom shalom, wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana akubariki sana wana na binti za Bwana popote pale mlipo mnaoendelea kulitukuza jina la Bwana. Mungu awabariki sana. Bwana amenipa neema nikujia na title hii. Unaweza kuwa mtakatifu hadi kufa. Unaweza kuwa mtakatifu hadi kufa. Sema amen. Mtumishi wa Bwana, inakuwaje? Ninajifunza kitu hapa kwa mtumishi wa Mungu Enoko. Ninajifunza kitu hapa kwa mtumishi wa Mungu Enoko. Huyu mtumishi wa Mungu, maandiko matakatifu yanasema akiwa na miaka 60 ndipo alianza kumlingana Bwana. Na kusomea kitabu cha Mwanzo ile sura ya 5 na ule mstari wa 11. Neno la Bwana wangu linasema mstari wa 21, samahani. Henoko akaishi miaka 65 akamzaa Metusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Metusela miaka 300, akazaa wana waume na wake. Wana waume na wake. Sikiliza. Metusela baada ya kumzaa Metusela. Kwa hiyo Enoko kuanzia mwaka akiwa mwaka mmoja mpaka miaka 65 hamjui Bwana. Hamjui Bwana. Baada ya kumzaa jamaa Metusela, Biblia inasema Enoko ndo akaanza kwenda na Bwana, kutembea na Bwana, na akatembea na Bwana miaka 300. Tunajifunza kitu hapa, nisikilize. Enoko hakumjua Bwana tangia hapo. Hakumjua Bwana tangia hapo. Lakini alipomjua Bwana, Biblia inatuambia akaenda na Bwana miaka mingapi? 300. Na Bwana akamtwaa kwa sababu Bwana aliona kuwa huyu ni mtu mkamilifu. Tunajifunza nini? Sikiliza. Jambo la kwanza, acha kuangalia historia ya maisha yako ya nyuma kabla ya kumjua Bwana. Ninarudia tena, acha kuangalia historia yako ya nyuma kabla ya kumjua Bwana. Of course, ndani ya Ukristo tuna watu wa aina mbili. Sema amen. Tuna watu wa aina mbili. Kuna watu wa kwanza ambao purely wamezaliwa ndani ya wokovu au waliokoka wakiwa vijana wadogo sana. Na mimi ni mtu ambaye kwanza ni declare interest kwamba nilipewa hiyo neema na Bwana, lakini niliichezea. Mimi ninatoka kwenye familia au jamii ya watu wanaoamini ushirikina, ni mtu wa Sumbawanga. Natoka kwenye hiyo jamii ya watu wanaoamini ushirikina, uganga wa kienyeji, uchawi na nini na vitu vya namna kama hiyo. Na natoka kwenye familia ambayo tuseme haimjui Mungu kwa kiasi fulani. Lakini nilipata neema, nashangaa Mungu, nikaokoka nikiwa mdogo sana primary. Nilikuwa primary, of course si darasa la 6, si la 5, nisha sawa dile darasa. Nikaokoka. Lakini hebu angalia, baada ya kupewa hiyo neema na Bwana nikaacha. Yaani wanaumia, nasema why this? Kwa nini niliacha utamu huu, utamu ndani ya Kristo, kwa nini niliacha? Yaani naumia. Kwa nini naumia? Naumia nikiangalia, nikichungulia historia ya kabla mpaka nikaja nikampata Yesu hapa, shetani alivyonitumikisha, alivyoniendesha. Ndugu yangu, yani kuwa tu na Yesu. Kuwa tu na Yesu, hata kama angesema huko si hakuna vitu vingine vizuri, hakuna nini, yani kuwa tu na Yesu, ule utamu ule wa kufurahia maisha, yani kufurahia maisha ndani ya Kristo. Ndugu yangu, hata kama angekuambia hivi uwe tu na Yesu huko mbele hakuna kula, hakuna kuishi, hakuna yani kuwa tu na Bwana tu, yani kukaa naye, yani kuwa na maisha. Najua kuwa na Yesu mwana wa Mungu, hata kama usingekuwa jehanamu ya moto sikuwa, yani kukaa tu na Yesu. Yesu kukutengeneza, kukuondoa kwenye uchafu, kukuondoa kwenye dhambi za uzinzi, ulevi, mnakunywa mapombe, dhambi za ukahaba, kuvaa manguo, yaani unakuta kabinti kamevaa tungu, yani mpaka unamuonea huruma, yani amevaa kaswali kamembana, yani kuwa tu na Yesu ule ustaarabu. Yani ile tu ile. I see, yani na wanaumia sana, nasema yani maisha yale ambayo niliishi. Of course nilibahatika kusoma hadi chuo kikuu. Ni moja kati ya familia yetu hakuna waliowahi kufika chuo kikuu. Wengine walikuwa wanaishia njiani. Mdogo wangu alikuwa na akili sana, akaishia form 2, mwingine kaishia form 4, akampa ujauzito, akarudi nyumbani, mwingine of course. Lakini namshangaa Bwana kwamba niliokoka nikiwa mdogo, lakini nikaacha. Baada ya kuacha nikaendelea kukua, nikakua, nikakua, maisha yakawa vile kama vile ambavyo of course sina haja ya kuendelea, hatujihubiri wenyewe.
Lakini nachotaka kusema kwamba kuna watu aina mbili. Kuna watu ambao pia wale wamezaliwa ndani ya wokovu na kuna watu ambao waliokoka akiwa dogo. Lakini kuna watu wengine wameokoka baada ya kupigwa na maisha, baada ya kutenda uovu mwingi au kuwa chini ya uwakala wa shetani, Yesu anawaopoa, anawatoa kwenye moto. Kwa kuna kundi hilo la pili, watu ambao kama ni uzinzi amefanya sana. Paka kumwambia nitajie wanaume waliolala nao, hawakumbuki. Kama ni anamwambia nitajie wanawake waliolala nao, hawakumbuki. Yaani hata idadi hawakumbuki, ni wengi sana. Kama ni uchawi amefanya sana, na ndio maana naona mawakala wengi wanashuhudia, nilikuwa wakala, nilikuwa ni moja kati ya hili kundi. Wanatumika kwa shetani, iwe kwa kiwango kidogo au kikubwa. Kwa kuna watu aina mbili. Of course kuna watu aina hiyo. Sasa watu ambao wenyewe wameokoka pure ndani ya Kristo, ambao wana ushuhuda, wanasema kama Daudi kwamba nalikuwa kijana na sasa ni mzee. Napenda sana ushuhuda, ndio maana nikiangalia nilivyookoka nilikuwa mdogo nikachezea hiyo neema, nasema why this, why this? Yaani ningekuwa sasa nakwambia nilikuwa kijana sasa ni mzee, sijaona mwenye yake ameachwa wala watoto wake wanaomba mikate barabarani. Of course ubarikiwe wewe ambaye uko ndani ya wokovu kuanzia kwenye ujana, kuanzia ukiwa na miaka 3, 4, 5, miaka 10, miaka 20, bado uko ndani ya wewe usiache wokovu wewe. Wewe uliyezaliwa acha kudangadanga, wewe binti, kaka, wewe acha mambo yako, chezea ndani ya wokovu wewe. Kuna raha sana kumjua Bwana ukiwa kijana. Narudia, kuna raha sana kumjua Bwana ukiwa kijana. Na hata sasa sijuti kwa sababu nimemjua Bwana bado ni kijana, nina nguvu ya kuchakaza ufalme wa giza. Sema amen. Akaomba Samson akasema, Bwana nipe nguvu mara hii tu nijilipize kisasi, nijilipize kisasi kwa hawa Wafilisti. Bwana akampa nguvu. Biblia inasema watu waliokufa nao katika kipindi kile ni wengi kuliko kipindi cha uhai wake. Sema amen. Na ndio maana watu ambao wamekuja kuokoka, wamechakazwa huko na dunia, yanakujaga yanakuwa na spidi sana ya kumfanyia Bwana kazi, kwa sababu yanajua yalikotoka, wanajua walikokuwa kwa adui, walikuwa wanafanya nini. Ndio maana kuna wakati niliwahi kuhubiri nikasema kuna mtu nakuta alikuwa duniani anaenda disco, anacheza na anaadiana na wanawake, lakini anapookoka anaacha ile juhudi yake, analala. Ile juhudi aliyokuwa anaifanya wakati akiwa duniani, akiwa kwa Kristo anaacha. Nikasema hapana, kama ulikuwa na juhudi ile ile ihamishe ipeleke kwa Kristo. Sema amen. Sasa watu wengi huwa wanadili, wanaanza kuchunguza maisha yao ya zamani, niliishije mimi, niliishije mimi. Anaanza kufikiri kitu ambacho Bwana amemkataza. Usiyatafakari mambo ya zamani, usikumbuke mambo ya nyuma. Tazama nitatenda neno jipya, je, hamtalijua? Nitatengeneza njia jangwani, mito ya maji nyikani. Bwana kati ya kitu ambacho ametukataza ni kukumbuka maisha ya zamani, kukumbuka mambo ya zamani. Sikiliza, Enoko hakukumbuka mambo ya zamani. Biblia inasema alipokuwa na miaka 60, huenda alifanya mambo ya ajabu hatujui, huenda alifanya dhambi nyingi hatujui, lakini alipoanza kutembea na Bwana, alitembea na Bwana miaka 300. Sema amen. Sikiliza, jambo la pili, unaweza kutembea na Bwana hadi kufa bila kutenda dhambi kama Enoko. Kama Enoko, achana na injili ya adui iliyokuja kwa wanadamu kwamba huwezi ukashinda dhambi, huwezi ukaishi maisha matakatifu, huwezi, yani wa injili ya Ibilisi, una mwili. Wakati fulani nikiwa Morogoro, kuna mama mmoja akaniambia akasema, mtumishi wa Mungu, akawa anasema hii hapo haiokoki. Akasema unaweza ukaokoka vyote lakini mwili hauokoki. Akawa anamaanisha yani umenielewa, yani uzinzi, sehemu hizi viungo vya uzazi anasema huwa haviokoki. Yani akimaanisha unaweza ukaokoka chote lakini kwenye sehemu ya viungo vya uzazi haviokoki, akimaanisha kwenye uzinzi hakuna, hauwezi ukashinda. Nikamwambia tangu nimemjua Bwana, nikamwambia tangu nimemjua Bwana mimi sijawahi kabisa kufikiri kutoka nje ya ndoa, kumwacha mke wangu. Nikamwambia sasa kama nalikuwa vile katika hali ile na sasa naenda utukufu hadi utukufu, ndo ninazidi sana kung'ang'ania. Nazidi sana kung'ang'ania na kutokukubali tena kurudi katika hali ile. Ni of course anaweza akasema najidai, hujakuwa, subiri wewe, bado wewe. Hayo ni maneno yaliyoshindwa. Hamna cha kusema subiri, hujakuwa, sina nini. Mwambie shetani rudi nyuma yangu, uyawazi ya Mungu unayawaza ya wanadamu. Hakuna mtu akwambia unajidai wewe, subiri ukue, kuwa uyaone, kwanza na miaka kadhaa wewe. Njoo, kuna watu kwenye huduma walikuwa na miaka 40 wakaanguka, wewe sema ni wao. Neema inatofautiana, ambie ni wao.
Neema ya Mungu yaokoa wanadamu wote imefunuliwa, na hiyo neema yatufundisha kukataa tamaa za kidunia ili tuishi katika haki, utauwa na kiasi katika ulimwengu wa sasa. Kasome Tito, imeeleza hayo yote. Hiyo neema inatufundisha. Kwa hiyo acha ku compromise, kusema hapana, au utaanguka tu. Hakuna kuanguka mtu hapa. Hakuna kuanguka. Sema amen. Unaweza kuishi maisha matakatifu hadi kifo. Achana na yale mahubiri. Mahubiri ambayo tulikuwa tunahubiri kwenye dini, tunahubiri kwenye dini. Nasema ungama dhambi zako walau mara moja kila mwaka, hasa wakati wa Pasaka. Hasa wakati, yaani unaungama walau. Acha kitu kama hicho. Dhambi sio ya kuiendekeza. Dhambi ni mauti. Unaendekezaje mauti? Dhambi ni mauti, dhambi ni kifo. Unaendekezaje kifo? Achana na mahubiri hayo ya shetani. Achana nayo mahubiri. Achana nayo. Kwa hiyo inawezekana ukaishi maisha matakatifu hadi nini? Hadi kufa inawezekana. Waliweza. Kumbuka wa vijana, kuna jamaa mmoja anapenda sana anaitwa Yusufu. Akasema nifanyaje ubaya mkubwa namna hii nikamkose Mungu? Siwezi kuzini. Akasema siwezi kuzini. Kumbe na wewe unaweza kusema nifanyaje ubaya mkubwa namna hii nikose Mungu? Nifanyaje? Nakuta binti umeokoka, hutaki kusamini ubinti wako, unaendelea kulala na wanaume huko ovyo. Umeokoka, hutaki kusamini ubinti wako. Nataka nikwambie utajutia maisha hayo unayopitia yana malipo mbele. Sikiliza, uzinzi watu hawajui, uzinzi una malipo mbele, malipo hasi, kwa sababu unayeungana naye huyo, unayeungana naye ana roho zake, ana laana zake. Kwa anakupa laana na unampa laana, mnabadilishana laana. Ndio maana unashangaa baada ya muda fulani unakuja kuanza kustruggle kuzaa watoto, unakuja kuanza kustruggle kupambana namna unajua kuna watu ambao maisha yao yaliharibika walipokutana na watu fulani vyuoni, walipolala na, kuna watu nalala nao wana nuksi, wana mikosi. Kuna watu naolala nao leo madhara utayaona baada ya muda. Kuna watu wanapambana maisha wapati kazi, kumbe kuna watu walilala nao akiwa chuoni, akiwa first year, akiwa second year, alilala naye, alipolala naye ikawa ndo kwa heri mwalimu. Ameibua baraka zake, aliibiwa baraka zake alipolala na kaka mmoja wa Sadia kakiwa ka first year. Kanahubiriwa akataki kusikiliza, kakaenda kutest, anasema tu test mitambo, akalala, alipolala naye baraka zake zimeibiwa tena. Kuna watu wanakuja kustruggle kupata, mchungaji natafuta mme, wewe ulimpoteza mme wako ulipokuwa second year, ulipolala na yule mwanaume. Yule mwanaume ndiye aliyeiba nyota yako, ndiye aliyeiba kabisa kila kitu, alikuibia. Kwa hiyo una struggle leo kwa sababu kuna mambo uliyapitia. Leo una struggle, kuna sababu, kuna laana zingine ulisababisha mwenyewe. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, nisikilize vizuri. Unaweza kuishi maisha hadi kuja kupata mke wako, mume wako bila hata kujihusisha na mahusiano yoyote. Yoyote. Eti haiwezekani kukaa bila kuwa na girlfriend, boyfriend. Hakuna kitu kama hicho. Hizo ni ndoa zisizo halali. Kuna wao wanasema lazima uwe na girlfriend, boyfriend. Hizo ni ndoa zisizokuwa na uthibitisho. Kuwa na mtu wa aina yoyote ni ndoa. Kuna baadhi ya makanisa ambao wanahubiri watu kwamba unaweza ukamchagua mtu mkawekeana ahadi hadi ukaja kumwoa. Unapoweka ahadi na mtu tayari hiyo ni ndoa. Nenda kasome kitabu cha kwa habari ya Yusufu na Mariamu. Malaika anamwambia Yusufu, umtwae Mariamu mkeo. Anamwambia usimwache Mariamu mkeo kwa sababu mimba hiyo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mbingu inajua Mariamu na nani na Yusufu ni ndoa, na ndio maana anaenda kusema anazaliwa katika uzao wa Daudi. Kumbuka Mariamu tu amechumbiwa tu, lakini mbingu inajua kwamba tayari Mariamu yupo kwenye uzao wa Daudi, ameshaolewa na Yusufu. Ile kukubaliana tu tayari ameshaolewa. Mbingu kisha kubaliana, mkeka agano, tayari mmeoana. Sema amen. Na ndio maana Biblia inasema mtu hata mwacha mke wake isipokuwa ni kwa habari ya nini? Ya uasherati. Kwamba mkiwa kwenye ile inayoitwa uchumba, mbingu haijui uchumba. Mkiwa kwenye ile uchumba, ikionekana mtu fulani hivi ametoka nje, amelala na mtu mwingine, unaruhusiwa kumwacha, ile ndoa inavunjika pale pale. Sema amen. Sio kwenye ndoa huko mmezini huko sema namwacha mke wangu amezini, namwacha mume wangu amezini, sijaona hicho kifungu na kipo. Ila kuna kitu kinaitwa kusameana. Huenda hata wewe unalipwa kifuani pako. Ayubu anasema kama mimi ningelala na mtu mwingine na mtu mwingine akasage kwa mke wangu, ni malipo kwamba mke wako amelala na watu wengine, wewe mwenyewe unalala na watu na wake wa watu wengine. Ni malipo, nalipo kifuani pako. Malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo usishangae. Mimi mke wangu aweza katoka wakati ili hali mimi sitoki. Haiwezekani. Haiwezekani mke wangu akatoka nje ya ndoa ili hali mimi sitoki. Hiyo haiwezekani. Anaanzaje? Anaanzaje? Anaanzaje?
Utukufu wa Bwana umemzingira, amezingirwa pande zote. Hofu imemjaa. Hofu imemjaa sababu utukufu wa Bwana uko pale. Wewe, leta mchezo na neno la Bwana wewe. Neno la Bwana li hai na lina nguvu. Sema amen. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Mtu anayetembea na Mungu, mambo yake yote yanakuwa wazi. Hana uficho. Hana uficho. Wewe uko na mambo ya sirisiri kwa mume wako, kwa mke wako, kwa sababu bado utembei na Mungu. Utembee na Mungu. Ndio maana kuna mambo mengine mume wako hajui, kuna mambo mengine mke wako hajui. Huku mnafanya siri, ndoa zenye siri siri tu, huyu na huyu, huyu ana kamshahara kake kimya, huyu ana fedha zake kimya, huyu yani tuseme ni ndoa ambayo si ndoa, eti mwili mmoja gani? Biblia inasema kwamba mume ataacha wazazi wake, ataambatana na mmeo, watakuwa mwili mmoja, si wawili tena. Sasa huo ni mwili mmoja huo? Huyu ajui, huyu ajui. Ana ushuhuda. Mtu yoyote anayetembea na Bwana ana ushuhuda, mambo yake ni peupe. Biblia inasema kwamba Mungu watu alimshuhudia huyu Enoko kwamba ana. Twende ukisoma Ebrania. Mungu alimshuhudia Ebrania. Ebrania nadhani 11:5. Sema amen. Kitabu cha Ebrania 11 mstari wa 5. Mtumishi umeongea sana hujasoma neno. Ngoja nikusomee. Ebrania 11 na ule mstari wa 5. Haleluya. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe na lihimidiwe milele na milele. Ebrania 11 hapa mstari wa 5 anasemaje? Anasema hivi. Anasema kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimuhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa amempendeza Mungu. Sema amen. Kwa hiyo nataka nikwambie, ukishakuwa na Bwana mambo yako ni wazi, watu watashuhudia. Ndio Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Watu wataona kwamba huyu mtu ni mlokole. Ndio maana ukitaka kujua mlokole waulize watu wa mataifa. Watajua fulani ameokoka yule, yule hajaokoka. Watu wa mataifa wanatujua, wanajua ulokole ulivyo, sifa za mlokole. Sifa za mlokole zinajulikana. Kwa hiyo watu wanakushuhudia kwamba fulani mlokole. Watakuuliza unasali kanisa gani? Mtumishi wa Mungu unasali wapi? Kwa sababu umejaa maneno yako, yamejaa munyu, yamekolea, yamejua na umejua namna ya kumjibu kila mtu. Vinywani mwenu yasitoke maneno yasiyofaa, bali yatoke yanayofaa watu, yamfayo kila mtu. We kila wakati unaongea, kila neno linatoka. Mara mbwa wewe. Ndio maana watu nasema mamipira ya kidunia ni marufuku kwa wana wa Mungu. Nakuta mtu wamepigwa hao matopeni, wamepigwa hao mbwa, wamepigwa. Anaita binadamu mbwa wa matopeni. Mamipira ni masanamu ya kidunia yanaitesa dunia, yanawapeleka watu wengi sana kuzimu. Wana wa Mungu wanaompenda Mungu, masanamu kama hayo alishatupilia mbali. Sema amen. Kwa hiyo watu lazima wakuone kwamba kweli wewe unampenda Mungu. Lazima waone badiliko. Hata sipowaambia jamani nimeokoka mimi jamani, kuna watu nakuta najitambulisha, Bwana Yesu asifiwe jamani, nimeokoka nampenda Yesu. We watu siposema nampenda Yesu, watu wataona tena wenyewe watasema huyu fulani ameokoka, huyu ameokoka, huyu ameokoka, ameokoka. Ndio maana utaangalia habari za Danieli. Danieli, Biblia inasema Dario anamshuhudia, anasema Danieli, Mungu unayemtumikia amekuokoa na simba hawa. Danieli. Yaani fika wakati hata mfalme, hata bosi wako kazini anasema Mungu unayemtumikia amekuokoa na ajali, amekuokoa na mauti. Unasema ndio mfalme, Mungu unayemtumikia aliona sina hatia mbele zake na mbele zako mfalme, hivyo ameniokoa. Huyo ni Danieli chuma. Watu wa Mungu hao waliosema siwezi nikajitia unajisi kwa chakula cha mfalme, waliokuwa tayari kuishi maisha matakatifu, wakina Danieli, kwamba walikuwa tayari wale chakula cha ovyo. Kuna watu wanakula chakula kizuri lakini bado magonjwa yanawakanyaga. Wanajaribu kula kulingana na sayansi, balance diet, matunda, mboga mboga, nyama kidogo, lakini bado magonjwa yanatandika. Lakini kuna mtu nakuta anakula ugali tena dona na mlenda, ni lizima, lina uzima. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa na nuru na taa ndani yake, kuwa na Kristo ndani yake. Sema amen. Watu hawa kina Yusufu, Biblia inasema Bwana akawa na Yusufu.
Kwa Potifa. Hata alipoenda gerezani, mstari wa Mwanzo 39 kuanzia mstari wa 20, nadhani 20, 21 na kuendelea, asema hata kule gerezani Bwana akawa pamoja na Yusufu kule gerezani, akampa kibali kwa bwana jela, akampa kibali. Sikiliza, ukiwa na Bwana nakwambia utaishi maisha hadi kifo bila kumtenda dhambi, na inawezekana kabisa. Hebu anza leo. Anza leo kusema mimi sintamtenda Bwana dhambi. Mimi nitaishi maisha matakatifu hadi kufa. Mimi Bwana hata kama akija ataninyakua, nitaenda na yeye mawinguni. Acha kuwa na wale watu wenye lugha waliochoka, waliokata tamaa ya kuishi, wanaohitaji kuhurumiwa, wanaohitaji kubembelezwa. Usiwe wewe miongoni mwao. Anza leo. Lengo langu kama mhubiri ni kukuchokonoa ujue kwamba inawezekana kuishi maisha matakatifu hadi kufa, inawezekana. Nami mjoli wa Bwana ninaendelea kupambana, si kwamba nimekwisha kufika, la hasha, ninakaza mwendo vile vile, napigana, si kama mtu apigaye hewa, ili na mimi nishike mede ya thawabu ya mwito mkuu ambao nimeitiwa, ambao nimeshikwa katika Kristo Yesu. Inawezekana. Hebu tuanze leo. Anza leo kuamka, anza leo kuomba, anza leo kusoma Biblia, anza leo kufunga. Wakati unaposikiliza, anza kuomba, anza kumtafuta Mungu. Inawezekana. Nami nakuambukiza roho. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Zekaria 12:10 anasema nitawamwagia roho watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu, roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye aliyemchoma na watamuombolezea. Sikiliza, upewe roho ya neema, roho ya neema, roho ya neema, roho ya neema na kuomba. Mungu wa mbinguni akubariki sana mwana wa Mungu. Nakupenda sana sana sana. Karibu sana. Asante. Amen.